Katika mwendelezo wa uboreshaji wa mtambo wa uchakataji wa maji taka ili ufanye kazi vizuri, shirika la BODA limetekeleza mafunzo kwa vitendo kwa wadau wa usafi wa mazingira pamoja na kupanga mikakati ya uendeshaji na usimamizi wa mtambo huo ili uwe na manufaa kwa umma. Haji Ali anakuja na taarifa zaidi.
Akieleza malengo ya mafunzo hayo, Mhandisi Charles Kihamba amesema ni mradi maalum ambao umeletwa kwa wakazi wa Kizimbani Mtopepo wenye lengo la kuisaidia jamii kujikinga na majanga yatokanayo na uchafu pamoja na kutoa fursa za ajira kwa vijana.
Tupo hapa Zanzibar maalum kabisa kwa ajili ya kuconduct mafunzo kwa ajili ya vijana kwa ajili ya zoezi zima la upakuaji wa tope na maji taka katika maeneo ya majumbani. Kimsingi mradi huu ambao unaitwa Kizimbani Fecal Site Treatment Plant ni mradi ambao maalum umelenga kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii zetu especially katika maeneo haya ya Kizimbani, Mtopepo, Darajani na maeneo kadha wa kadha ambayo yamezunguka mradi. Na kimsingi tumekuwa na mafunzo ya siku mbili ambayo jana tulikuwa na mafunzo ya nadharia na leo tuko na mafunzo ya vitendo ambayo kimsingi tumelenga kuwaongezea uwezo vijana wetu ambao watashiriki katika mradi huu kwenye zoezi zima la upakuaji wa tope la maji taka au tope la kinyesi kutokea kwenye majumba ya jamii hizo na mpaka kuleta katika mfumo na namna gani ya kuweza kuoperate mfumo katika namna ambayo italeta ubora zaidi katika system yetu.
Ale Juma Machano ni afisa mwandamizi wa mazingira Manispaa Magharibi A, amewataka wananchi wa shehia zilizopo karibu na mtambo huo kutoa mashirikiano juu ya masuala ya usafi na kutumia mtambo huo kama njia mojawapo ya kuipunguzia mzigo serikali katika kukabiliana na changamoto za mazingira.
Na madhumuni yake ni masuala mazima ya usafi wa mazingira, kwamba tunatakiwa kwanza tuchimbe vyoo, tuchimbe makaro, lakini yatakapojaa maji yale, hapo ndipo vijana hawa wanaenda kuchukua maji kwa ajili kwamba yaje kuchakatwa, yanamiminwa, na mtambo wetu unachukua lita 10,000 kwa siku. Kwa hiyo gari lile la lita 10,000 ama viguta hivi vya lita elfu elfu basi ni vitakuwa ni 10. Kwa hivyo madhumuni yake ni hiyo. Kwa hivyo kwa wanajamii wote wa Magharibi na mkoa huu ni kwamba tunatakiwa kwanza tuhifadhi mazingira kwa ajili kwamba kujikinga na afya zetu, kujikinga na usalama wetu, kujikinga na mazingira yaliyokuwa bora.
Kwa upande wao, washiriki wameahidi kuyatumia vyema mafunzo hayo juu ya uchakataji wa maji taka kwa kuleta tija kwao na taifa kwa ujumla katika masuala ya mazingira ya ajira.
Huu mradi utakuwa una faida nyingi kwetu na pia vile vile utasababisha kuepuka maradhi ya mlipuko na maradhi mengine ambayo yanatokana sababu na kipindupindu.
Na shauri jamii kupitia zoezi hili basi pia kuzingatia usafi na kushirikiana na hii taasisi ya BODA na juhudi za manispaa katika kutunza usafi wa maeneo yetu.
Haji A. Ali, ZCTV Habari.